Kinara wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta amekashifu vikali wanachama waasi wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa chama hicho, akitolea mfano mbunge wa EALA Kanini Kega na mbunge mteule Sabina Chege ambao wanajidai kuwa katibu mkuu na kaimu kinara wa Jubilee mtawalia. Kenyatta akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee NDC jijini Nairobi, aliwataka waasi hao kuondoka mara moja kwenye chama hicho, tena kwa heshima, badala ya kujihusisha katika malumbano ya uongozi. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kennedy Kimani, mkutano huo wa wajumbe wa Jubilee uliwatimua chamani Kanini Kega, Sabina Chege na wanachama wengine wanaunga mkono ajenda za Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya walioteuliwa kwa Jubilee kama viongozi na wajumbe wake ni pamoja na Jamleck Kamau, Maoka Maore, Pauline Njoroge, Nderitu Mureithi na Agnes Nthumbi.
Niaba ya wabunge wote.
Chama cha Jubilee hii leo kimewaondoa chamani wanachama waasi wakiwemo mbunge wa EALA Kanini Kega na mbunge mteule Sabina Chege.
Shingo iruke kichwa.
Akizungumza wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha Jubilee lililofanyika jijini Nairobi, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliwaambia wanachama hao waasi waondoke chamani kwa heshima badala ya kujihusisha na malumbano. Kenyatta alisema kuwa atasalia kama kiongozi wa chama hadi wakati ambapo wanachama wataamua astaafu.
Wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilii na manifesto ya Jubilee, haki za wanajubilii, sera za wanajubilii. Na kama haiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo.
Wakati huo huo, Kenyatta amewakosoa wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza akisema kuwa hatatikiswa na vitisho vyao.
Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole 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 pole. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini.
Kongamano hilo la kitaifa la Jubilee linajiri siku mbili tu baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe na katibu mkuu Jeremiah Kioni kutimuliwa na mrengo wa Kanini Kega. Mrengo unaoongozwa na Kanini Kega umekuwa ukidai kuwa wao ndio viongozi wa chama hicho, huku mrengo unaoongozwa na Kioni ukishikilia kuwa wao ndio viongozi halali wa chama hicho.
Sisi kama Jubilee tulipata viti bungeni na pia Senate 32, 32, without counting those of our coalition parties that were with us as Jubilee.
Aliyekuwa katibu mkuu Saitoti Torome sasa ameteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa kitaifa wa chama cha Jubilee baada ya kutimuliwa kwa Nelson Dzuya. Wabunge wengine wa zamani waliotimuliwa kutoka kwa chama cha Jubilee ni kama Jimmy Angwenyi, Naomi Shaban, Joshua Kutuny, Mutava Musyimi na Rachel Nyamai.
Alishasauliwa Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.